Akizungumza jijini Dodoma katika eneo la Bunge, Spika akaeleza utaratibu uliotumika bila kuwepo kwa mkutano wa Bunge.
Aidha, kanuni ya 30 kanuni ndogo ya pili b ya kanuni za Bunge inatoa ufafanuzi zaidi kuhusu kiapo cha wabunge kwa kipindi ambacho kunakuwa hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea. Kama hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea, kanuni inaeleza ifuatavyo, na sasa nanukuu: bila kujali masharti ya fasili ya kwanza, endapo mbunge atachaguliwa au kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu, spika atamwapisha katika eneo litakalopangwa na spika iwapo hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea. Na baadaye spika atatoa taarifa bungeni kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa Bunge unaofuata. Mwisho wa kunukuu. Wapo watakaochanganya kwamba kila mbunge ni lazima aapishwe mbele ya Bunge.